Mwanamke, wewe ni jasiri.
Tuwaombe, bila kamati ya ulinzi na usalama tutashindwa tu, tutafeli. Kwa hiyo tunawahitaji sana. Network ni kubwa sana na zinapelekwa sehemu zingine. Wewe huwezi kuamini serikali imetoa bilioni 270 lakini hazionekani vizuri kama zimekwenda wapi.
Lazima iingie kwenye budget. Moja, iingie wodi ya kina mama, si ndio? Iingie wodi ya kina mama, iingie theater na jengo lingine la tuongeze hiyo PD, si ndio?
Mimi nilikuwa na kuomba ujio wako huu iwe historia ya kututengenezea kituo cha afya. Tunakuahidi waziri, kututengenezea kituo cha afya tutazaa sana. Kwa sababu
Mama alikufa.
Mama yule alikufa. Tunaweza tukasema yani alikufa kwa uzembe, yani kwa sisi ambao tusioamini neno la Mungu kwamba kifo kinaletwa na Mungu, ila kwa watu wanajua kwamba alikufa kwa ajili ya nini? Ya uzembe. Maana aliandikiwa kwamba afanyiwe operation, hakufanyiwa kwa wakati, lakini bado madaktari hawakuwepo.
Anakuja anakaa hapa, mama anakufa, anakaa toka saa 8 na mama mbunge mpaka saa 11 mama amekufa, watu hawashtuki. Lakini mbunge hutaki kuniambia hilo mbunge, lakini mimi ninajua.
Leo na naagiza kwa sababu vyombo, chama cha madaktari na chama cha manesi kichukue mara moja, na DMO yuko hapa, RMO yuko hapa, kichukue hatua stahiki haraka sana kuhusu wale watu waliosababisha mama mjamzito afariki. Wangapi wamenielewa?
Mwanamke.